Alikuwa kwa Mungu na neno alikuwa Mungu. Pasipo huyo hakuna kitu chochote kilichofanyika. Kwa hiyo ni vizuri kurejea kwa Muumbaji. Ikiwa yeye amekufanya mimi na wewe tuwe hivi tulivyo, tunapumua, tunakwenda, tunaishi, kubali kurudi leo. Toka kwenye giza ulio nalo. Yeye ni nuru halisi. Anasema kionekana kwa mwanadamu giza na kimbia. Kwa hiyo chukua hatua leo, mtu wa Mungu. Toka kwenye giza ulio nalo, ingia Yesu moyoni. Sio hivyo ulivyoweka moyoni, haviwezi kuondoa giza. Maelekezo ya mganga wa kienyeji ndani ya moyo wako hawezi kuondoa giza. Maelekezo ya dini uliyo nayo hawezi kuondoa giza. Ila yeye aliyefanya vyote kwa neno lake, akiingia ndani yako anaondoa giza. Mwanadamu anaanza kutembea nuruni, na giza uliyotembea naye haitakuweza tena, maana aliye nuru ameingia ndani yako. Chukua hatua leo. Bwana mbingu na nchi akusaidie. Kiwa unasikia neno naendelea kuenenda gizani, unaenda kwenye mauti yako mwenyewe. Na hiki ni kuzingatia moyoni mwenyewe, maana unajijua. Una roho, unaelewa ni mchawi. Kuna nguvu za giza ndani yako, unaelewa. Una hawala, unajua wewe ni malaya. Hilo ni giza. Ni muongo, unaelewa. Una mapepo ya hasira, hilo ni giza. Aingie aliye nuru ili aondoe giza hilo. Kisemeshwa tu nyumbani vibaya na mume, umeshanuna siku 5 ongei naye. Hilo ni giza. Na limekaa giza maana nuru umeikataa. Chukua hatua leo, Mungu akusaidie. Neema iliyofunuliwa usiache iende zake, wala usipuuzie na usijifariji kwenye giza. Giza imebeba mauti kwa roho ya mwanadamu. Giza ina mauti ya nafsi yako mwenyewe. Usalama ni nuru ingie ndani yako, ondoe giza. Hapo ndio wanadamu wanakuwa salama. Chukua hatua mama leo. Chukua hatua kijana leo. Chukua hatua baba. Neno hili siende kama ilivyokuja. Bwana amelituma itimize mapenzi yake. Amesema neno lake haliwezi kumrudia yeye kamwe. Analituma itimize mapenzi yake. Lina mambo mawili. Anayeamini neno hili ndani ya moyo wake linaleta wokovu. Aliyekataa neno ndani ya moyo wake imewekwa hukumu na itasimama mbele zake. Ndio maana anasema neno lake haliwezi kumrudia aliyelituma. Lina kazi kwa wanadamu. Linaleta mambo mawili yamesimama mbele yako. Ukilipokea unapata wokovu kutoka kwenye giza. Ukikataa hukumu itasimama mbele zako. Hili neno ndio litakuhukumu. Simama kwa miguu yako miwili.